Anasema mlenga jiwe kundini ajue limpataye, ila mlenga penzi penzini mpata mpendaye. Nakupenda.
Asante. Jamani, nzuri, asante.
Yes. Maisha yangu mimi nimeamua kumpa mwanamke mmoja tu, ambaye mwanamke mwenyewe ni wewe Mage. Ikitokea hata sasa hivi yani Mungu akasema dunia ianze upya, mahusiano yaanze mapya, mimi nitarudi tena kwako.
Wow. Asante.
Nakushukuru kwa kushukuru. Siku zote wewe ni mwanamke mwema, unayejua thamani yangu.
Bashadia! Hivi utaka kuniambia? Yaani haya yote ambayo umeyafanya hapa ulikuwa hauna uwezo wa kuwafanyia huko chumbani kwenu?
Hajla, hapa si kwangu.
We! Siongee na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Unamuelewa?
Hata simuelewi.
Sasa Ajina, umemkosea sana Mage. Sasa huyu ndio mwenye mbwa, afu mimi ndio mbwa sasa. Hivi hapa nyumbani kwangu wewe unanipangia mimi cha kufanya?
Mimi sikupangii. Kwani chumbani hamna sehemu ya kufanyia huu utumbo wenu mnaofanya? Vitu vya kijinga, vitu vya kitoto. Afu nyewe watu wazima.
Alafu wewe usijisaulishe. Na kuona sasa wewe unajisaulisha. Hivi unajua kwamba ni dada wa kazi hapa? Au umesahau? Kasahau.
Kashasahau maskini.
Hii inasikitisha. Wewe ni dada wa kazi. Dada wa kazi unaweza kumpangia bosi wako? Au wewe unajikuta nani hapa?
Bashadia. Bashadia.
Kwani huyu dada wa kazi hana kazi nyingine za kufanya?
Zipo.
Kaoshe vyombo. Hata kama uliviosha muda huu mmekaa vina vumbi, kaoshe tena. Toka.
Baba Shadia. Baba Shadia.
Wewe kaoshe vyombo, wewe ni dada wa kazi tu hapa. Kaoshe. Huyu
Tutamnyosha.
ataondoka mwenyewe. Bado hajasema, yani mpaka aseme.
Yani.
Imeisha. Yaani umenipa mbinu nzuri. Huyu. Hakuna maabara, ni si wenyewe kwanza tuna ugomvi, siku tupigane.
Kaka. Naona nafanya mazoezi.
Lazima mwili uweke safi, si unajua?
Yaani kaka, mimi nataka mazoezi ya kutoa ile tumbo.
Hilo. Sogea. Mazoezi na nguo hizo kweli?
Eh. Si hamna shida.
Yapo mengi, hebu kidogo inabidi unapiga. Umeona? Sasa ndio kuinama gani? Hebu twende. Twende. Twende inama. Tena. Hebu ngumi. Nataka hadi ngumi ujue inatoa nani? Haya, rusha ngumi hapo. Ah, sio hivi. Ngumi inarushwa hivi. Nyosha mkono. Unaitolea hapa hivi. Umeona? Unatoa kama hivi afu kienda mbele unaiku.
Naikunja.
Twende. Sasa inabidi urushe yenye nguvu. Umeona? Sawa? Eh?
Haya.
Twende. Ayo bado. Nitakufundisha taratibu, ngoja kidogo nikaoge niondoke.
Haya kaka.
Haya.
Haya.
Shoga yangu. Leo upo huku kumbe.
Nimepumzika zangu hapa.
Sasa shoga yangu, leo nataka nikuoneshe huo ubuyu. Unajua ubuyu?
Ubuyu gani shoga yangu?
Tena ule ubuyu wa Babu Isa. Sasa subiri.
We, nionyeshe na mimi nione.
Yaani kuna kituko kimetokea humu ndani wewe, subiri nikuoneshe.
Ndani tena?
Unaona? Nilikwambia. Unaona?
Hivi Vai anawezaje kunifanyia hivi mimi?
Usiongee hivyo. Nilikwambia mapema. Ukaniona oh sijui Haji na nimeshazoea sijui kufanyaje. Ehe, haya hebu niambie.
Kweli ni picha gani sasa?
Mpenzi wako huyo?
Anaweza kunifanyia hivi mponji mimi? Kwa upumbavu ulikuwa unafanya humo ndani.
Hiyo picha tu, hata hiyo picha nilikuwa naichukua kwa kuibaiba tu hivi.
Humo humo ndani, hapa hapa sebuleni kwangu.
Jamani, we huoni kama hapo sebuleni jamani?
Mimi nahisi kuchanganyikiwa kabisa, sielewi. Hivi inawezekanaje hii? Inawezekanaje jamani?
Amekula kwako mama.
Shika simu yako. Vai! Vai!
Abe wifi.
Njoo.
Nimekuja wifi.
Vai, unajua kilichokuleta wewe hapa?
Kwa nini jamani wifi?
Nakuuliza, unajua kilichokuleta?
Ndio najua.
Unajua. Wewe umekuja kumuuguza mama ili apone?
Ndio.
Hasa mbona sielewi?
Mimi hayo yote najua. Sasa mbona uko hivyo wifi? Mimi sijakuzoea hivyo bana.
Najua kila kitu kinachoendelea kwenye nyumba yangu. Punguza mihemko yako. Punguza mihemko yako. Usitake kunijua upande wangu wa pili.
Nini hiki tena jamani? Nishayakanyaga tayari. Kuvutana hivi vipi?
Wewe, si nilikwambia wewe? Nilikwambia huyo Mage sio ndugu yako. Eh?
Kwa hiyo
Atakufukuza. Si nilikwambia, kwani kuna ndugu yake humu ndani wewe? Haya, wewe umekuwa nani? Wewe sio ndugu yake. Kwani unamwona ndugu yake humu ndani?
bana kwa hiyo wewe, yani wewe wazo lako nini?
Wewe, mimi nakuvuta kukusaidia, nishakwambia huyo Mage muda wote atakufukuza wewe. Kwani huona anavyokugombeza wewe?
Kwa unatakaje?
Eh? Jiongeze basi. Nishakwambia wewe, hii ndo fursa yako, nafasi yako hii ya Mage ichukue wewe. Eh? Na nishakwambia nitakusaidia. Ambacho elewe ni kitu gani? Kwanza naona ushaanza kumpenda na yeye.
Mpenda, nisimpende, mimi mwenyewe ndo najua, sawa? Tusianze kuingiliana.
Vai, mimi nishaisoma. Unajua ni mwanamke kama mimi. Si ndio? Mimi najua wewe hapo tayari ndio ushaelewa. Sasa sikia Vai, nikwambie. Vai, nishaanza kukusoma kwa sababu wewe ni mwanamke kama mimi. Kwa hiyo naelewa. Ushapenda.
Mimi niache na mambo yangu, sawa? Nimempenda sijampenda, mimi mwenyewe ndo najua kwenye moyo wangu, sawa?
Vai, usikaze bwana. Sasa sikia Vai. Utachagua kusuka ama kunyoa?
Kwa taarifa yenu, silazimishi kupendwa na nyota ya mahaba, ndo maana nimemtuliza, akusijamloga, sipajui kwa waganga, mwenyewe tukanipenda, basi tukanipenda. Kiniona mbaya bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua, ameacha wote kwangu ndo ametulia. Niko naye, niko naye, tunapika na kupakua. Nilikuwa niko single ila sasa nina mtu wangu. Kiniona mbaya bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua. Kaka ulikuwepo hapo?
Nipo nakula live band. Ah, Vai, safi sana. Safi sana. Ha! Ujue nilikuwa niko ndani huko. Kwa mbali nasikia sauti nzuri kweli kweli. Nikasema ndani kwangu leo kaja Zuchu. Kumbe ni wewe, hongera sana. Una kipaji sana.
Hata hamna, hata sijui kuimba.
Hamna, uko vizuri. Kwa sasa shule ipo au tunakuwa wanamuziki hapo?
Hata sijui kuimba.
Au uko vizuri? Usiogope kuhusu mimi Vai. Mimi naamini kwenye elimu, kwenye biashara na kwenye kipaji. In short, mimi naamini kwenye kile kitu ambacho mtu alichonacho. Sawa? Sasa mbona unanionea aibu bwana, endelea kidogo. Nipe hilo songi sasa. Nipe live live uone kwamba hata kaka yako anapenda muziki. Nipe live live. Sasa ulikuwa unaona aibu. Nataka nikutoe aibu. Mimi mwenyewe napenda sana mtu mwenye kipaji. Sawa? Sasa twende, nipe songi.
Na kwa taarifa yenu, silazimishi kupendwa na nyota ya mahaba, ndo maana nimemtuliza, akusijamloga, sipajui kwa waganga, mwenyewe tukanipenda, basi tukanipenda.
Ai. Aha.
Mkiniona mbaya bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua, ameacha wote kwangu ndo ametulia. Niko naye, niko naye, tunapika na kupakua. Nilikuwa niko single ila sasa na mtu wangu, nina mtu wangu, nina mtu.
Umo tu eh? Nina mtu wangu. Ah, nina kama unakwaya vile wa Mtakatifu Agustino. Umo. Usiache kipaji chako. Kumbe Mungu ana njia nyingi sana. Anaweza, wanasema akikunyima miguu anakupa na mwendo. Kwa una kitu nimependa. Nitakupeleka shule ya music, sawa?
Kaka, mimi sitaweza.
Utaweza, yani kwa hivi tu hapo hujakula darasa ndo hivi, utaweza. Wewe endelea kupiga songi, tani yako. Mimi ngoja nirudi chumbani.
Naye. Wapo walonizidi wazuri zaidi yangu, ila mimi ndo kanichagua. Kiniona mbaya bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua.
Cha ujinga Vai. We humuoni Baba Shadi akikuangalia na tabasamu kuliko hata akiwa na Mage? Eh? We hujiulizi? Kamtoa mama yako huko amewaleta hapa mnakaa. Ni upendo gani anataka kuonesha? Kwa hiyo ukimbonyeza tu kidogo yeye anaingia line. Mage hana chake, wewe unakuwa mama mjengo.
Naomba usimame. Naomba usimame.
Mkiniona mbaya, bibi wangu ananiona mzuri. Tena anajisifiaga, anajua kuchagua. Kaka,
Vai.
uko hapa?
Niko hapa nimetulia tu. Ndio Vai.
Kaka, kuna kitu nataka nikwambie,
Kitu gani hicho Vai?
lakini usinifikirie vibaya kaka.
Kitu gani hicho mpaka nikufikirie vibaya bwana? Kuwa na amani, hebu niambie nini?
Ila mimi naogopa.
Kuwa na amani, wewe niambie.
Kaka, mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda Vai, na ndio maana nimewachukua wewe na mama mko hapa.
Hapana kaka, sio upendo ule wa kaka na dada. Umekuwa ukijirudia sana kwenye kichwa changu, kwenye moyo wangu. Hivyo sio huo upendo unaofikiria wewe.
Sawa Vai, nimekuelewa. Nimekuelewa na inatokea. Hata sikufikiri vibaya. Inatokea, unaweza ukapata hisia na mtu kwa sababu wewe ni mkubwa. Ila Vai, mahusiano nayo ni riziki, eh? Lazima utambue hilo. Mimi ni riziki ya Mage. Sawa? Eh? Mimi ni riziki ya Mage na wewe inabidi ukubali hivyo. Sio riziki ya mwanamke mwingine yeyote yule. Kwa hiyo mimi kuwa na mahusiano na wewe haitowezekana. Sawa, hata kukuibia hapana. Sawa.
Lakini kaka, sio rahisi kama unavyosema hivyo.
Na sio ngumu hivyo kama unavyofikiria wewe. Itwini tuiswitch akili yako, nipokee mimi kama kaka yako, inawezekana. Yatoe hayo mawazo yako, yani jinsi hivyo unavyonipatia picha, unavyonifikiria. Jikubali, yani nikubali. Hivi ningekuwa kakako wa damu usingeniambia hayo maneno. Basi fanya mimi kama kakako wa damu, nipokee hivyo. Utaniona, utanifikiria vingine, utanifikiria kama ndugu na vitu kama hivyo. Sawa, mimi na Mage tunaenda kufunga ndoa. Ni kitu ambacho hakiwezi kubadilika. Sawa, kwa sababu mimi nikiwa na mahusiano na wewe nitamuumiza Mage. Je, na mimi nikifanyiwa kitu kama hicho sitaumia? Nitaumia. Sawa. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi na wewe tuwe kaka na dada, atatokea mtu mwingine kwa ajili yako. Sawa. Mimi ni kwa ajili ya Mage. Umesikia mdogo wangu? Sawa.
Lakini kaka, sio rahisi hivyo.
Ni rahisi tu kuwa na amani. Njoo mdogo wangu.
Mimi ni kaka yako. Kuwa na amani, kuwa nichukulie hivyo hivyo kama kaka. Umesikia? Usikisinuke kitu chochote kwenye akili zako, itakuwa ni laana. Sawa? Usijisikie vibaya, na wewe Mungu atakujalia utapata mwanaume ambaye utampenda, atakupenda, sawa? Na utapata riziki yako. Umesikia? Twende nje mdogo wangu ukapate upepo, utajisikia vizuri. Twende nje. Twende nje ukapate hewa, utajisikia vizuri. Twende.